Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu wa Nazareti anayetawala mbinguni na duniani, katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Tunamshukuru Mungu kwa neema ambayo anaendelea kutusaidia kwa nafasi kadiri anavyojifunua. Maana yake anapojifunua, maana yake kwamba tuweze kujua makusudi yaliyopo, na anapojifunua wakati mwingine ni kwa ukali, maana yake ametupenda, kwa sababu Biblia inasema wale ni wapendao huwakemea na kuwarudi. Kwa hiyo ili aonyeshe kuwa ametupenda, anachokifanya ni kutukemea. Kwa hiyo ukiona makemeo ya Mungu kwa kinywa chochote ambacho Mungu anaweza akakitumia kupitia watumishi na wahubiri, maana yake ni upendo wake ndio unaofunua kusudi lake katika ukali wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema hivi, Mungu anapojifunua kwa ukali, maana yake anafunua upendo wake aliyotupenda. Ndivyo kitabu cha Ufunuo kinasema hayo. Ni wale ni wapendao huwakemea na kuwarudi. Kwa hiyo anapotukemea maana yake ni upendo. Kwa hiyo kinyume chake, akiacha kutukemea maana yake ametuonea ghadhabu. Kwa hiyo kuna kipigo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa namna yoyote ile ambayo anajifunua. Lengo ni kumrudisha mwanadamu kwa njia ya kila anayotaka yeye, anaona kwamba kwake inampendeza. Haleluya. Nimesimama hapa kwa tangazo hili kwa sababu nimeagizwa nilitangaze. Kumbukeni tuko kwenye hatari, hatari ambayo nimeishuhudia siku chache kama tatu zilizopita au mbili. Kile nilichokiona nguu na nikamwona amevaa nguo nyekundu. Sina haja ya kurudia hayo, sijasimama kuyarudia kwa sababu kama ni masikioni pako yameshasikika. Kwa hiyo nilichosimama hapa ni kuleta kila alichoniagiza kwa wanadamu wote tulioko duniani, ili tulisababishe kusudi lake lisimame. Nimesimama hapa kuelezea mustakabali wa kongamano tulilokuwa nalo. Nadhani ilikuwa sijaeleweka vizuri. Wengine wamenipigia simu leo wakasema tayari wako uwanjani Furahisha. Asubuhi nimepigiwa na watu wengine wametokea Geita, wanasema mtumishi, tumefika hapa tunaona hamna kitu, tuko uwanjani hapa, sisi tumekuja kuomboleza. Kwa unaweza ukaona mzigo ndani ya watu jinsi Mungu alivyoubeba, ameuwekeza. Sasa shughuli inakuja ufanikishaji. Kwa hiyo nilianza kuelezea muda kidogo, karibia ilikuwa kama labda kwenye tarehe 22 kitu kama hicho, tarehe 22 au tarehe 21 au 20 kitu kama hicho. Nikasema tumebadilisha tarehe kwamba tutafanya kuanzia tarehe 9 mwezi wa 5 badala ya tarehe 2 ambao ndio ilikuwa inatakiwa leo. Kwa hiyo waliokuwa pengine Watu walikuwa jengea wengine kwenye mitandao kusikia. Kwa hiyo wametoka wengine Geita wanakuja kwenye kongamano furahisha. Ikabidi niwaambie zamani mtusamee, lakini jambo hili nimelitolea sana ufafanuzi kwenye mtandao kwamba kulingana na maandalizi kuwa hafifu, na ninachokitegemea mimi kwa Mungu ni kuniinulia watu kulingana na gharama ambazo tunakuwa tumeziweka ili zitokee na tuweze kukamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukawa tumesogeza mpaka tarehe 9 mwezi wa 5 huu tuliopo. Kwa hiyo maana yake tuna siku 7 tu mbele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jambo hili wakati namlilia Mungu kuhakikisha kwamba tufanikiwe, kwa sababu kulingana na maandalizi namna ambavyo yanakwenda, kwa sababu ninapowasiliana na wale ambao tunasaidizana, wanaosimamia kitengo cha fedha, wanaosimamia kitengo cha ukusanyaji wa matenti, kwa sababu tunaweka hivyo kulingana na hali ya hewa. Kanda ya ziwa mpaka sasa hivi kuna hali ya hewa ya mvua, inanyesha muda wowote, inaweza ikanyesha mvua. Ndio maana tukaona tuweke angalau matenti kulingana na watu ambao tumewaalika, ambao Bwana amewaita na atakawaleta kuomboleza. Bwana Yesu asifiwe. Pia tutaweka viti, kwa sababu huwezi tu kafika pale mkafika tu mkaanza kuomba, kwa sababu Mungu amesema haya, mkafika tu uwanjani mkaanza baba baba, hapana. Lazima mfike pale msikie Roho anasemaje. Hamwezi kuomba bila neno lake, haiwezekani. Lazima neno lake lenye maelekezo, mnaombaje, mnakwendaje na mtatamka nini. Kwa lazima lianze neno kwanza. Kwa linaweza likaanza neno. Wengine nadhani nyinyi watumishi wa Bwana mnaonisikiliza mnaelewa ninachokisema. Tutolee mfano wa mtumishi wa Mungu Mwakasege anapokuwa anaitisha maombi Dodoma, sidhani kama anafikaga tu anawaingiza watu kwenye maombi. Lazima Mungu ampe neno lije kwa watu likiwa na njia za Mungu, likiwa na nia ya Mungu, likiwa na mapenzi ya Mungu, likiwa na majawabu ya Mungu, na likiwa na matokeo ya Mungu, halafu likiwa na maelekezo ya Mungu anavyotaka yeye aombwe na waliokusanyika hilo eneo. Kwa hiyo maana yake sasa semina zake au makongamano hayo huwa yanachukua, unaweza ukakuta anachukua masaa 2 au masaa 3 anazungumza na watu wakiwa wamekaa, ili waelewe, wasije tu wakakusanyika kwa hasara. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana wanajua kuwa maombi ni kufika tu na kuanza kuomba, kwa sababu kama maombi ndo kila kitu, kwamba hatuwezi kufanya jambo bila kuomba, maana yake kumbe maombi ni ufunguo. Basi hatuwezi tu tukafika kuomba. Ngoja nikuonyeshe hapa, mwana wa Mungu, najaribu kuyasummarize vizuri ili wewe uweze kuelewa kwa nini hizi gharama zimetokea. Kwa sababu wengine wanaweza tu kusema sasa kama ni kuomba, si mnaenda tu, kama ni 300,000 uwanja, siku 3 mnaenda pale, mnafika tu mnaanza kuzungumza, mnaanza kuomba. Sio hivyo. Ndio maana kwa sababu ya kuchukulia jambo hili kikawaida, na watu nao wamechukulia kawaida, na Mungu naye akatuchukulia kawaida. Kwa tukienda, ndio maana unaona matokeo hayawi makubwa. Hayawi makubwa Kama ambavyo watumishi wengine wanaopewa neema ya kuwaongoza watu kwenye maombi, wanapowaongoza kwa kina na mapana na marefu na kina ya Mungu, matokeo makubwa yanatokea. Sasa hicho ndicho Roho Mtakatifu anachotuelekeza. Kwa hiyo ili atuelekeze, maana yake anatuletea neno. Tusikie kwanza siku hiyo Mungu anataka nini. Siku hiyo tukiomba nini kitatokea? Kwa hiyo linaanza neno lake. Kwa hiyo watu wanafika kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Hasa angalia Mhubiri sura ya 5. Mhubiri sura ya 5 mstari wa kwanza inasema hivi: jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu, maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu ambao hawajui kuwa wafanya mabaya. Usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu, kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe upo chini. Kwa hiyo maneno yako na yawe machache. Unaona sasa? Sasa kama maneno yetu yawe machache, maana lile neno likija litakusamalizia maneno yako ambayo ulikuwa umejipangilia kwenda maneno 10,000 siku hiyo, likakusamalizia ukayanena maneno 20, halafu ukanyamaza, halafu mbingu zikashuka zikatatua jambo linalotuzinga. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu. Kwa hiyo kama moyo hautaki kunena haraka, maana yake ninapaswa kusikiliza Mungu leo ana nini. Atakapomaliza kuzungumza ndipo tunene. Wengi sana wakishafika mbele za Mungu wanaanza kumwambia Mungu, ghafla Mungu ananyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikuonyeshe hapa ili uweze kunielewa vizuri. Angalia Isaya 58. Isaya 58 mstari wa kwanza anasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Walakini wanitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu, kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu wao. Hutaka kwangu amri za haki, hufurahi kumkaribia Mungu. Husema, mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitabisha nafsi zetu lakini huangalii? Kwa hiyo wamefunga, wakiwa wamefunga maana wanaomba, halafu amenyamaza. Kwa nini? Wanachokiomba hakimo kwenye mpangilio muda huo, lakini kwa sababu wao walikariri kuomba, wamefika wakaanza kuomba, alafu Mungu akanyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Wamejitabisha nafsi zao, yeye haangalii. Halafu akawajibu akasema hivi, fahamuni siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwaelemea wote watendao kazi kwenu. Kwa hiyo kumbe tunaweza tukajikuta tumeitisha maombi, halafu watu wakafika tu wakaanza kuomba, kumbe tunaomba kwa anasa zetu bila mpangilio. Halafu anaendelea kusema, tazama ninyi mnafunga mpate kushindana na kugombana na kupigana kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kusikiliza sauti zenu juu. Sasa hebu fikiria, wanapoambiwa mfunge na msikilize sauti zenu juu, kwani mwanzoni walikuwa wanafunga wanasikiliza sauti zao wapi? Kwa sababu lazima wamuombe huyo ndiye waliyemuuliza, mbona tumefunga huoni? Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 5, je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitabisha nafsi yake? Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana? Naona sasa. Kwa hiyo si tu kufunga. Kwa hiyo tunaweza tukawakusanya watu furahisha, tukawaambia tunaenda kuomba, wakaanza kuomba. Halafu Sisi tuliowakusanya hatujui Mungu anataka nini siku hiyo. Kwa hiyo tukawa tumetumia sadaka za watu bure na tukawa tumetumia sadaka za watu hovyo, halafu tulichokiomba hakikusikiwa, halafu baada ya kuomba mabaya yakatupata. Sasa sisi ni heri tusingeomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimelazimika kuyasema haya. Angalia ule mstari wa 6 unasema, je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kulegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba uvunje kila nira. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje ya nyumbani mwako? Mwonapo mtu aliye uchi mvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu pamoja nawe. Mstari wa 8, ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Halafu ule mstari wa 5 ndipo unapomwagiza huyu akaombe. Sasa anasema hivi, ndipo utaniita na Bwana atakuitikia, utalia naye atasema mimi hapa. Kama ukiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyoosha kidole, wala kunena maovu, na kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani, na kiwi chako kitakuwa kama dhuhuri. Naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, na kuitia nguvu mifupa yako. Nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji, na kama chemchemi ambayo maji yake hayapungui. Sasa ili haya yote mwanadamu ayajue na ajue namna ya kumuita huyo akasema mimi hapa, ni lazima sasa ajue nini maana ya kumkunjulia mtu nafsi. Sasa ili ajue maana yake amekaa asikilize. Bwana Yesu asifiwe. Ili auondoe uovu katikati yake, ni lazima ajue anauondoaje mtu aliyefunga maombi kumuita Bwana. Halafu anasema ndipo ugonjwa wako utatoweka, utukufu wa Bwana utatokea. Unatowekaje tu ugonjwa baada ya kutenda haya kabla hujaomba? Lazima ajue. Ndio maana sasa tumeomba kuweka namna hiyo, ndio maana tumeomba kuweka viti, matenti na vyombo. Hizi gharama ndo zikapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani unaweza ukanielewa kwa summarize hiyo ambayo kwa nini gharama hizo. Kwa hiyo tukatangaza tarehe 9 ndo litaanza kulingana na maandalizi. Lakini mpaka sasa hivi sasa ninavyozungumza, mpaka wakati huu, pesa ambayo iko mikononi mwa mtunza hazina, mfanikishaji wa kazi ya Furahisha, mpaka leo nilikuwa nazungumza naye, anasema alionayo ni shilingi milioni 5 tu. Milioni 5 na 75,000 ndio iko mikononi mwetu. Yaani mimi mtu akinitumia sadaka na mimi naiwakilisha kwa muhusika anaitunza, ili kila mtu asimame kwenye zamu yake. Sasa wakati namlilia Mungu kuhusu jambo hili kwamba Bwana tufanikishe hii tarehe tuweze kusimama, nifanyeje? Gharama ni milioni 12. Kwa hiyo bado milioni 7 haijapatikana na siku zilizobaki ni 7. Je, tufanyeje? Au Bwana tulisitisha jambo hili? Ndipo nikatumwa kwa tangazo hili kwa wanadamu wote wampendao Yesu. Nimeambiwa haya na haya ndiyo atakayoyatenda kwa kila mtu atakayeshiriki pamoja nami. Ngoja nikusomee kitabu hiki. Ngoja nikusomee kitabu hiki. Bwana Yesu asifiwe.
Samueli wa pili, Samueli wa pili sura ya 7. Sura ya 7, Biblia inasema hivi: ikawa mfalme alipokuwa akikaa katika nyumba yake, hapo Bwana alipomstahiresha asiuziwe na adui zake waliomzunguka pande zote, mfalme akamwambia Nathani nabii, angalia sasa mimi nakaa katika nyumba ya mierezi, bali sanduku la Mungu linakaa ndani ya mapazia. Nathani akamwambia mfalme, haya, fanya yote yaliyo moyoni mwako, maana Bwana yu pamoja nawe. Mstari wa 4, ikawa usiku huo huo. Angalia, huyu ni Daudi alifanikishwa kwenye nchi ya Israeli kama wewe na mimi tulivyofanikishwa kwenye nchi ya Tanzania. Tanzania kukua hivi ilivyo mpaka sasa, amani iliyoko isiuziwe na mataifa. Kwa hiyo Mungu ametustarehesha. Sasa katikati ya hii nchi kusudi lake linataka kusimama. Kusudi lake liko machakani. Kusudi lake watu wake wamekuwa wamenyang'anywa, wanataabishwa, wanaibiwa, wanazubaishwa kumjua Mungu. Sasa wanamtafuta Mungu wa kweli. Wanaenda ibadani, lakini ile kiu haikati. Maana yake wanazimia mioyo. Sasa huu wakati anataka kulifunua kusudi lake na kulirudisha lile neno alilosema nyakati za mwisho kutakuweko njaa, wengi watazimia, mioyo ya watu imezimia. Wakisikia huyu wanasema labda huyu atanisaidia, wakisikia huyu wanasema labda huyu. Sasa hayupo anayejulikana nani amembeba Kristo. Sasa wakati huu ni Bwana, wakati wako umefika, saa ya agano lake kusimama. Ndio maana tunapokuwa tunaleta mchezo, anashuka kwa hasira ili kutuadhibu, na anajiapisha kwa maneno mengine magumu ambayo mwanadamu anapoyasikia mwilini mwake kama nguvu zinamuishia. Na wengine wasipoelewa wanaweza wakasema ni uongo, tunatunga. Wengine wanasema ni kutafuta hela. Anyway, acha tutafute hela, lakini kutafuta hela huko basi kutajulikana wanaotafuta hela na wanaotafuta kusudi lisibitike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sisi hatutanyamaza mpaka siku Mungu atakaponyamaza, na sisi ndo tutanyamaza. Sasa Daudi akiwa amestareheka katika nyumba nzuri, sanduku lilikuwa kwenye mapazia ambayo Musa aliyatengeneza kwa maelekezo ya Mungu kule mlima Sinai. Daudi lile wazo likamwingia. Sasa cheki, kitendo cha kuifanikisha kazi ya Mungu ilipoingia moyoni mwake, yani acha kule kuijenga, yani tu alipowaza nataka nifanikishe kazi ya Mungu, awe pazuri, watu wa muabudu, mataifa yote ya muabudu. Yani alipowaza hivyo, cheki kilichokuja kutoka kwa Mungu kuja kwa Daudi. Hapa ndipo nilipoletwa na mimi nikaambiwa, kila waambie watu wangu duniani hivi, kila atakayefanikisha kongamano hili na mengine, Tanzania hii ikasimama, tukapita salama kwenye huu wakati wa giza unaonekana mbele yetu, kwamba kama tuna mahali tunataka kwenda kutumbukia, halafu Mungu anasema nataka niwatoe. Sasa watu wakasikizishwa, wakarudi kwa Bwana. Nimeambiwa hivi, atakayesababisha haya, atakayesababisha kazi hii ikasimama, Tanzania ikasimama kwa ajili ya mataifa niliyoyakusudia kupitia taifa hili, haya ndiyo nitakayomtendea. Ndo akanileta hapa. Sasa usikilize utakayotendewa wewe na familia yako na uzao wako mpaka Yesu anarudi. Na kama hautayaamini, kama moyoni mwako kutaingia wasiwasi kwamba ni uongo, mnenda mbele za Mungu, usitoe sadaka. Unanungunika, mimi sijajua kama Mungu kweli atate. Wewe nenda mbele za Mungu. Mungu akikwambia Malendeja ni muongo, sijamtuma, basi Kwa sababu kwani mimi ndo nakula hasara? Ni yeye ndio anakula hasara. Lakini Mungu hajawahi kula hasara hata siku hii. Mimi nikishindwa, atamuinua Malendeja mwingine aliye mwaminifu mbele zake na kuyakamilisha yote. Mungu hajawahi kushindwa, ndugu zangu. Kama mimi nitatumia hila mbele zenu kutaka sadaka zenu, Mungu atainua mwingine. Lakini ikiwa nimesimamishwa na yeye na amesema kwa ajili ya mataifa kwamba wewe nitayafanya yote ambayo dunia itastaajabu, basi unisikilize na tutende pamoja, mtu wa Mungu. Angalia ule mstari wa 4 unasema hivi, ahadi zitakazokufuata wewe ndizo zilizomfuata Daudi. Unasema hivi, ikawa usiku huo huo neno la Bwana likamfikia Nathani kusema, enenda ukamwambie mtumishi wangu Daudi, Bwana asema hivi, je, wewe utanijengea nyumba nikae ndani yake? Yani angalia, Mungu pamoja, yani Mungu ni wa mambo yote. Mungu kwake jambo hili likawa la ajabu, mwanadamu kuwaza kufanikisha kusudi lake ili watu wamtafute huyo Mungu. Akasema, tangu nimtoe Musa na Waisraeli Misri, hakuna mtu niliyemwagiza, lakini wewe sijasema na wewe, lakini umewaza. Sasa atakayewaza hivyo, angalia mstari wa 6 unasema, kwa maana mimi sikukaa ndani ya nyumba tangu siku ile niliyowatoa wana wa Israeli katika Misri hata leo, lakini nimekaa katika hema ya maskani, maana mahali mote nilipokwenda na wana wa Israeli wote. Je, nimesema neno lolote na mtu yeyote wa waamuzi wa Israeli niliyemwagiza kuwalisha watu wangu Israeli, nikisema, mbona hamkunijengea nyumba ya mierezi? Maana yake hakuwahi kuagiza, si ndio? Sasa angalia ule mstari wa 8 unasema, basi sasa mwambie mtumishi wangu Daudi maneno haya, Bwana wa majeshi asema hivi, nalikutwaa katika zizi la kondoo, katika wanadamu, katika kuandama kondoo, ili uwe mkuu juu ya watu wangu, juu ya Israeli. Nami nimekuwa pamoja nawe kila ulikokwenda, na kuwakatilia mbali adui zako wote mbele yako. Nami nalikufanyia jina kuu kama jina la wakuu walioko duniani. Tena nitawaagizia mahali watu wangu Israeli, nami nitawapanda wapate kukaa mahali pao pote kama hapo kwanza. Yani angalia, ni tendo la mtu mmoja kuliwaza kufanikisha kazi. Angalia Mungu yeye alivyoanza kujieleza. Yani tu yani kwamba yani wewe hupaswi kujieleza sana mbele za Mungu. Wewe muulize tu Mungu, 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 ni wapi ambapo unataka Tanzania hiyo uabudiwe, dunia kujue, halafu mimi nikutendee. Hupaswi kujitabisha sana. Halafu uone wewe na uzao wako na nchi yako vyote vitaingizwa kwenye utukufu wake. Sasa angalia Daudi alichotendewa. Anasema hivi kule mstari wa 10 tena, mstari wa 11. Naam, kama vilivyokuwa tangu siku ile nilipowaamuru waamuzi wawe juu ya watu wangu Israeli, nami nitakurejesha mbele ya adui zako wote. Tena Bwana anakuambia ya kwamba Bwana atakujengea nyumba. 12 Nawe siku zako zitakapotimia utalala na baba zako kwa amani. Nitafanya imara ufalme wake. Yeye ndiye Atakayejenga nyumba kwa jina langu, nacho kiti cha enzi cha ufalme wake nitakifanya imara milele. Mimi nitakuwa baba yake, naye atakuwa mwanangu. Akitenda maovu nitamwadhibu kwa fimbo ya wanadamu, ya binadamu, na kwa mapigo ya binadamu. Maana yake hata mwadhibu kwa mapigo ya kishetani. Kuna wengine sisi tukitenda maovu Mungu anamleta shetani. Yaani sikilizeni nyinyi wana wa Mungu. Yaani kwa kutokujua Mungu anataka kufanyiwa nini. Angalia tukikosea, yaani anayekuja kutuadhibu anatumwa shetani. Sasa mwenzetu alipoweza kujenga hekalu akaambiwa hivi, akikosea atatumwa mwanadamu ili amuonye Daudi na uzao wake. Bwana Yesu asifiwe. Angalia ahadi alizojieleza Mungu. Tujiulize sisi. Tazama kazi ya Mungu inafia shambani. Mavuno ni mengi, watendakazi wachache. Muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi. Huu ni wakati wa mavuno duniani. Maana Yesu anarudi, analitaka kanisa. Tazama dunia inavyokengeuka. Watu hawana Mungu tena, hawamheshimu Mungu. Watu wana magonjwa mazito, watu wanatafuta suluhisho, watu wanatafuta majawabu kwa Mungu, watu wanatafuta hatima yao ni nini. Watu wana pesa lakini hawalali kwenye majumba. Watu wamefanikiwa, watu wamejaliwa kujenga majumba mazuri, lakini wanawaza mioyoni mwao, baada ya hapa hatima yangu ni ipi? Mimi na Mungu nitakapoondoka dunia hii. Sasa wanatafuta majibu. Maana yake mavuno yamekwisha kuiva nyakati hizi. Dunia iko kwenye ukiwa. Sasa Mungu anatafuta wenye kuwapeleka, mwenye kuwapeleka ili wakayavune. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila waliopelekwa wamefika njiani. Alikuwa ananiambia kila niliyemuinua, alikuwa ananionya siku moja akaniambia kila niliyemtuma alipofika duniani akanigeuka, akafuata njia yake. Akaniambia na wewe usinigeuke Malendeja, usinigeuke wala moyo wako usirudi nyuma. Nisikilize nami nitakujengea nyumba iliyo imara, nitakulipa. Angalia Yesu mpaka anafika kuniambia niletee kanisa langu. Utakapolileta kanisa langu ulimwenguni nitakulipa siku ya mwisho. Yaani mimi eti Yesu ananiahidi hivyo kweli? Sasa ninafanya mambo yote ili siku ya mwisho nikalipwe na Yesu. Kila alichoniahidi ni kitu gani? Nitalipwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mimi vita yangu sio ndogo na shetani sio ndogo. Anyway, tuyaache hayo. Acha mimi nielezee nilichopewa kukuletea mwana wa Mungu, ikiwa litakuingia moyoni neno hili na kulitenda. Sasa Mungu anamwambia Daudi kwa kinywa cha Nathani, mwambie Daudi kwa kuwa amewaza tu kwamba nijenge nyumba ya Bwana. Sasa ahadi alizopewa ni hizo. Mstari wa 15 anasema, lakini fadhili zangu hazitamuondoka kama vile nilivyomuondolea Sauli niliyemuondoa mbele yako, na nyumba yako ya ufalme wako vitathibitishwa milele mbele yako, nacho kiti chako kitafanywa imara milele. Kwa maneno hayo yote na kwa maono hayo yote, ndivyo Nathani alivyomwambia Daudi. Alafu angalia Daudi alivyojibu. Ndipo Daudi mfalme akaingia akaketi mbele za Bwana akasema, mimi ni nani Bwana Mungu, na nyumba yangu ni nini hata umenileta hata hapa? Tena jambo hili lilikuwa dogo machoni pako, e Bwana Mungu, hata umeleta habari ya nyumba yangu mimi ni mtumwa wako Kwa miaka mingi inayokuja baadaye, na hayo kwa namna ya kibinadamu. Ee Bwana Mungu, na mimi Daudi nikuambie nini tena zaidi, iwapo wewe umejua mtumwa wako, ee Bwana Mungu? Sasa unaweza ukaendelea kuona. Angalia, lilikuwa jambo dogo sana la kupuuza. Kila siku makongamano, uhubiri wa mitandaoni, hawa wamekuwa waongo tu, hawaeleweki. Mtu anaweza akasikia akapita akasikiliza kama hivi na maneno akayasikiliza akasema kila siku ni sadaka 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 sadaka. Kumbe ndani yake zimejificha hizi ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haya ndiyo mimi nimetumwa kuyaelezea kwamba munisaidie. Okay, anyway, tumsaidie Yesu. Nitumie basi hiyo lugha, labda unaweza ukanielewa. Kwa sababu Yesu ana uwezo tu wa kulifanya ili kongamano likamalizika. Lakini anafanya hivi ili arudishe ile asili yake na sisi, kwamba akatenda kazi pamoja nao. Sawa sawa na Warumi 8 ukisoma mstari wa 28 na 29. Aliyowachagua tangu asili, aliwajua tangu asili, akawathibitisha. Maana Mungu twajua hutenda, hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Basi kwa hiyo anataka afanye kazi pamoja na sisi, ni hicho tu. Lakini hii kazi ina uwezo ikafanywa na malaika aliyoko mbinguni, huyu tu, na dunia yote ikatubu siku moja. Yaani akitokea mashariki, dunia yote ikaangazwa na ule utukufu wa yule malaika, dunia yote inatubu, walio wa kwake wote wanaenda mbinguni. Lakini hawezi akafanya hivyo kwa sababu malaika hakuumbwa kwa mfano wa Mungu. Sisi ndo tumeumbwa kwa sura yake. Kwa hiyo anapoona tunafanya kazi yake hivi, huyu anashika hapa, huyu anashika hapa, huyu anasogeza kiti, huyu anatoa sadaka yake, Mungu anajitukuza na anatukuzwa mbinguni. Yaani anakuwa anajiona yeye anavyofanya kazi duniani. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani kwa maelezo hayo nitakuwa nimeeleweka kidogo vizuri, wana wa Mungu. Haleluya. Ngoja nimalizie na kitabu hiki. Ngoja nimalizie na kitabu hiki. Kutoka 35 mstari wa 29. Kutoka 35 ule mstari wa 29. Labda mimi nianzie mstari wa 4 ili nitaruka kwa mafungu. Unasema hivi: kisha Musa akanena na mkutano wote na wana wa Israeli, akawaambia, neno hili ndilo aliloliamuru Bwana akisema, katwaeni kati yenu matoleo kwa Bwana, mtu awaye yote aliye na moyo wa kupenda ayalete matoleo, dhahabu na fedha na shaba na nyuzi za rangi za samawi na za rangi ya zambarau na za rangi nyekundu na kitani nzuri na singa za mbuzi na ngozi ya kondoo waume zilizotiwa rangi nyekundu na ngozi ya pomboo na mbao za mshiti na mafuta kwa hiyo taa na viungo vya manukato kwa hiyo mafuta ya kutiwa na kwa huo uvumba mzuri na vito vya shohamu. Sasa unaweza ukaelewa vitu vyote ambavyo viliagizwa hapa vilikuwa vya maana gani. Hizo ukisoma yote hii 35 zote ni sadaka, zote inaelezea sadaka. Halafu ukisoma ule mstari wa 24 unasema, kila mtu aliyetoa toleo la fedha la shaba akaileta sadaka ya Bwana, na kila mtu aliyeona kwake mti wa mshita kwa kazi yoyote ya huo utumishi akauleta, Na wanawake wote waliokuwa na moyo wa hekima waliosokota kwa mikono yao, nao wakaleta hizo walizokuwa wamezisokota, nguo za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na hizo nyekundu na hiyo nguo ya kitani nzuri. Na wanawake wote ambao mioyo yao iliwahimiza katika hekima, waliosokota hizo singa za mbuzi. Na hao wakuu wakavileta vile vito vya shohamu na vito vya kutiwa kwa hiyo naivera na kwa hicho kifuko cha kifuani. Mstari 29, wana wa Israeli wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa moyo wa kupenda wote, waume kwa wake, ambao mioyo yao iliwafanya kuwa wapenda kuleta kwa hiyo kazi ambayo Bwana aliiamuru ifanywe kwa mkono wa Musa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza ukanielewa kwa maelezo haya. Kwa hiyo ndugu zangu, bado tunapungukiwa hiyo milioni 7 na siku zimeisha. Tumebakiza siku 7 tu na watu ndo hao wanasafiri. Sasa unaweza ukaelewa Mungu jinsi alivyoanza kushusha mzigo wa kuomba. Kwa hiyo ni kama mimi ningekuwa najitungia, Mungu hawezi kuleta mzigo ndani ya watu wafunge safari kutoka Geita. Wengine wamenipigia simu walikuwa wanasema, wengine walikuwa wananipigia simu wanatoka Musoma, wengine wanatoka Shinyanga, wanakuja kwenye kongamano furaha. Sasa ni nani huyo kawatia mzigo? Mimi sina maneno ya kumshawishi mtu, sina. Mimi ni mtu tu. Basi bila roho siwezi kumshawishi mwanadamu. Haleluya! Kwa hiyo ndugu zangu, ninyi mlioko Tanzania, mlioko Marekani, mlioko Ulaya, popote mlipo, mlioko nje, kwa thamani ya dola ukijumlisha ni kama dola 2500 au 3000 hivi, kitu kama hicho. Ya, ni dola kama 2500 au 3000. Tuseme tu dola 3000. Wewe ulioko Ulaya, uliye na moyo wa kupenda na moyoni mwako unahimizwa, tusapoti hiyo dola 3000. Watu watakaokaa watakuwa sadaka kwako milele, watakuwa sadaka mbele za Mungu, wakikushuhudia wewe. Watakapolia mbele za Mungu, watalia, Mungu hata wasikiliza wale, atakusikiliza, atatafuta ni nani aliyewasababisha watu hawa waomboleze. Kasome Matendo ya Mitume 10. Wakati wale watu wanaomboleza mbele za Mungu, Mungu hakuwasikia kwanza waliokuwa wanaomboleza pale. Mungu aliwamtafuta ni nani aliwasababisha waomboleze, akamkuta Kornelio. Kwa Kornelio akaanza kusemeshwa kwanza, yani Kornelio alianza kujibiwa akiwa nyumbani kuliko waliokuwa hekaluni. Si unaona? Kwa hiyo wewe ulioko Ulaya tunahitaji dola 3000. Wewe ulioko Tanzania unataka kutufadhili dola, ni dola 3000. Kwa pesa ya shilingi shilingi ya Tanzania ni milioni 7 tunazitaka. Acha nikuombee wewe ambaye utanyosha mkono wako kwa ajili ya hayo. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mimi ni kitu kidogo sana mbele zako Bwana. Kuna watu ambao wana elimu pana, kuna watu ambao umewaita, kila mtu umemuita kwa namna yake. Na mimi kwa nyakati hizi Bwana umeniita ili kulikamilisha kanisa lako, ili ulikamilisha kanisa lako, e Roho wa Mungu, uweze kuliandaa kwa ajili ya maijilio ya Kristo. Na hizo nyimbo nilizozisikia mbinguni zikiimbwa nyakati hizi, malaika wamejipanga wanaziimba ili kanisa kukaribishwa. Mungu, utukufu uliokusudia Tanzania na duniani kote kwa kanisa lako lililoko ulimwenguni, saa yake imefika.
Nasi umetuagiza kila mtu. Mimi Bwana umeniagiza kwa sehemu kunena, lakini huyu ananitazama umemwagiza kuomba, na huyu anayenisikiliza umemwagiza kufanikisha kazi. Kila mtu umemwagiza kwa namna yake. Mwingine umemwagiza kuwanywesha maji tu watumishi wako, mwingine umemwagiza kuwafanya watumishi wako wapate mahali pa kulala. Kila mtu unafanya ili baraka zinapokuja unaanza kuzigawa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, baraka zinapotoka kwako kuja kwangu zianzie kwa huyu aliyenyosha mkono wake kazi hii ikasimama, aliyenyosha mkono wake kazi yako Bwana ikathibitika, aliyesababisha watu wakaomba, aliyesababisha hata walioko mtandaoni wakatubu. Mungu, neema ya uzima, baraka zako Bwana ziwe zake daima, uzao wake Bwana ukathibitike katika nchi, na nchi hii ya Bwana na nchi aliyoko huko popote duniani, akawe nuru na taa. Yeye ndiye nuru, yeye ndiye taa, yeye na Roho ni mafuta ndani yake, ili kuthibitika magonjwa na laana zilizokuwa zimetajwa. E Mungu, kwa kinywa ulichonipa, kwa kinywa chako Bwana ninatamka mbele yake kuanzia leo, mateso na laana na viamuru kwa jina la Yesu Kristo havitaingia kwake. Neema yako iambatane na yeye, mbaraka wako Bwana uwe juu yake, ukavamiliki vyote alivyo navyo na anavyotaka kuvipata katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ninakushukuru kwa kunipa maneno ya kusimama mbele za watu wako na ujasiri ulioniwekea ili niweze kusema katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana.